Na wakuye nyi wa Afrika, nyi mnaishi Afrika nyi, hauwezi omba pesa bila uzingishi mtu anagonjwa. Tuseme ukweli, hakuna mtu mwenye kwa Afrika analomba mtu pesa bila kusema mtu anagonjwa. Jua ndio tabia mko nayo. Mi hapa naona kama message, munisaidie pesa, mtu anagonjwa. Mtu ni mzima. Siku Mungu atampiga ule mtoto anagonjwa, hautaweza kumzingisha mtoto ugongo. Uko mnaacha kuzingisha mtoto ugongo. Kama unataka kulomba pesa, lomba pesa kivyako, alaki sio kumzingishia mtoto. Jamani, hivi ule mtu uko unamwambia mtoto wako, ye hana mtoto, ye ni ngumba, ako na mtoto kama vile weye. Kwanza yeye ana watoto ba mingi, batatu, baine, batano, basita, uko na kamoya tu. Unapia kele mtu wa Amerikani akusaidie. Ukikuwa na wawili, watatu, wanne, watano, utafika wapi? Mtoto mmoja tu unaweza kupiga masabu, acha nilombe mtu wa Amerikani atanisaidia pesa. Na wakati ulimzala ule mtoto, ulimzala unajua kama utamgharamia. Kama unajua hauna uwezo kumlea, usibebe mimba. Tumikisha kondomu zipo. Sio wewe uanze kusumbua watu wa Amerikani ngo mtu anagonjwa. Siku Mungu atampiga adhabu ule mtoto wako linamzingisha busu mpaka magari mtu anagonjwa. Kazi yenu mama. Mimi niko na wangu watatu. Nafanya kazi Marekani. Na wanakuwa wanagonjwa. Kilifu wewe kwako akiumwa tu kozi ko unapiga simu Marekani mnipe pesa. Sasa ule mwenye hana ndugu, hana rafiki, hana jirani, analomba nani? Kama sio peke yake. Analomba nani? Eh? Anajitegemea yeye mwenyewe. Lakini wewe uko na namba ya mtu wa Marekani tu. Unapeleka mikosa vile uko na majio 15. Ngoja niambie mtu wa Marekani atanilipia. Yeah. Mnapatisha hana nyinyi watu ya Afrika. Batu ya Afrika mnapatisha haya sana. Mnapatisha haya. Batu ya Afrika nyinyi mnapatisha mtu haya. Mtu kigonjwa kikohozi. Tayari jirani yangu nipatie kaseka dolari nipeleke mtoto hospitali. Ndugu yangu, mama yangu, rafiki yangu, nipatie pesa nipeleke mtoto hospitali. Ule ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, adui yako hangi kwa Marekani, ungepatana ni shida zako. Jua kwamba kabla ule mtu hajafika Marekani alikuwa na matatizo kuliko ya kwako. Alikuwa na matatizo kuliko ya kwako. Sasa wewe ushaona ule adui yako, rafiki yako, ndugu yako, mama yako, baba yako amefika Marekani, mtu kigonjwa kikohozi ni Marekani. Uko na mimba siku moja, unajua niko na mimba, sana subiri shopping kutoka kwako. Sasa yeye kibeba mimba, nani atamfanyia shopping? Wewe hapo unadaiwa 50 dolari tu, 50 dolari. Masikio nasimamisha kama vile ya ng'ombe, eti nadaiwa pesa chungu mzima. Sasa umo yuko Marekani anadaiwa 5,000. Yeye atazitoa wapi? Unafikiri kwa analima pesa? Unafikiri kwa analogota pesa? Nyinyi watu ya Afrika, mwache kupatia mtu haya. Mungu anatupatisha si haya. Alafu bale mko na marafiki na bandugu, bako wanapewa pesa kila mwezi. Nyie ndio nataka niwaongelee. Mnatupatia sisi haya, haya. Ndugu yako atakusaidia pesa, lakini utajisambaza kila mahali. Ku Facebook, ku YouTube, fanya mkoshi uko na WhatsApp yake. Utamwambia nipatie pesa mtoto anagonjwa. Jamani, mtoto kama anagonjwa, jipiganie mwenyewe, usimtegemee binadamu mwenzako. Ndio maana Pastor Gana anasemaga, ngutegemea binadamu mwenzako laaniwe. Kweli haki ya Mungu, ukitegemea mwenzako binadamu ni lazima ulaaniwe. Wapastera wadanganyi. Unategemea mwenzako usimu mpaka magharibi. Siku gani utajitegemea? Eh? Niko na ndugu yangu Marekani, sina muda kufanya uchuruzi ya ndagala, sijui kachungu, sijui sitapiga maharage, mara sitakulaga sijui kachungu. Hautachuruzaka na hautakulaga kachungu. Uko na ndugu Marekani. Hivi unafikiri yule ndugu yako hapa Marekani yuko analogota pesa? Ndugu yako alogoti pesa Marekani. Na akikusaidia ile second dolari, jua kwamba mimi natoka mbali. Si vile niwaambieni, vitu vishapanda bei. Bile vya zamani sio vya leo. Unajua kwa nini? Chakula kimepanda bei, food stamp wanapanda kwa wingi. Pako wenyewe hayapata hiyo food stamp. Sasa vile mimi kwangu napataga 900 kila Jumapili. 900, 900 mille, 900 dollars, s'il vous plaît. 900 dollars. 2 weeks ndo mimi napataka. Tuseme napataka mil, sijui mil sisa huko, please. Kumwezi. Ndio mimi nakwambia chakula kinapanda bei. Na hizi pesa kwa wanapanda za watoto hizi kama vile Canada, ni lazima manguo yapande bei, viatu vipande bei, kila kitu kinapanda bei. Bali uko na watoto ndio uko na bonus. Lakini ule mwenyewe hana mtoto hana bonus. Sasa wewe mwenyewe kwa Afrika Unasumbua mtu mwenye Marekani jamani, kasika dolari tu. Mtu anagonjwa, akikakutumia mtoto ni mzima. Na siku mtu ale anagonjwa je? Hapo ndo nashangazaka. Leo mtu anagonjwa, kesho anagonjwa, kesho yake anagonjwa. Siku atagonjwa sasa, original anagonjwa. Utaambia ndugu yangu nitumie pesa. Mara kwanza ulimwambia anagonjwa akakutumia. Safari ya pili je, utaambia nani? Tutamlaumu uchungu mzima. Tabia Afrika muache. Afrika. Sana sana nyinyi mko na watoto. Hiyo tabia muiache. Kusema mtoto anagonjwa na ni mzima. Tafadhali ule mwenye uko na unapiga hiyo kilio yako na iko na watoto kama vile wewe. Haya bye.